Gari. Wacha tuone preso wetu bwana.
Haya, hawa wananchi wakuja hapa karibu wewe. Basi Wakamuongo hamjambo, Mwingi hamjambo, Mbaito muyaseo, muyaseo inge, mko salama? Bas, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kamuongo, Mwingi na Kitui. Sawa? Wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Tulikubaliana na wananchi, hasa wale wafanyabiashara wadogo wadogo, si ndio? Ya kwamba biashara ya kila mtu ni ya maana na serikali lazima iwe na mpango ya kuhakikisha kwamba hata mama mboga anapata mahali pazuri pa kuuza mali yake, ndio ituinue kila mtu, si namna hiyo? Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Sasa hii soko yenu ya Kamuongo, wale mama mboga wa sehemu hii sasa wako na mahali pazuri pa kuuza mali yao. Tunaelewana? Na wale wafanyabiashara wengine pia watajumuika hapa katika kufanya biashara zao. Soko hii ya Kamuongo ni kati ya soko 11 tunajenga hapa Kitui County. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ni katika awamu yetu ya kwanza. Tutapanga tena awamu ya pili mpaka tuhakikisha kwamba kila mfanyibiashara anafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna sanitation, mahali kuna usafi, ndio tuweze kuinua na kujali biashara ya kila mwananchi. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na sababu hiyo nimefurahi sana mama huyu chair lady Margaret wa hii soko ameniambia ya kwamba walikuwa wanauzia kule mahali kuna Lydia. Lydia, ako wapi huyo Lydia? Akuje, ako mahali hapa chini. Aya, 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 aya. Sasa huyu mama amenieleza walikuwa wanafanya biashara yao huko chini, ati mboga wanaweka chini kwa mchanga, jua ndio hiyo, mvua ndio hiyo, vumbi ndio hiyo, lakini sasa mambo yao imetoka chini imepanda juu, yani bottom up, ama namna gani? Sasa hapa Kamuongo mahali watu hawako wanafikiria iko soko ya kina mama ya ghorofa. Sasa imagine, ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Na sasa soko hii ikifunguliwa, mimi nitatumana watu wakuja wasaidie hawa kina mama tuwatafutie stock ya kuingia hapa ndani. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Hiyo ndio kazi ambayo tunataka tubadilishe taifa letu la Kenya. Vile vile mimi mnajua mimi nimekuja hapa mambo ya barabara. Huyu mama anasema saa zingine mboga inatoka mbali, wanataka barabara itengenezwe ndio mboga ifike hapa kwa taratibu, kwa bei ya chini na bila matatizo, ndio tuweze kuondoa matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kamuongo, tuendelee namna hiyo? Si tufanye namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, mimi gavana huyu sasa Mimi na hand over hii soko kwa county government. Sasa wao ndio watapanga sasa ni nani na chairperson huyu Mama Lilian. Sasa Lydia. Sasa wao ndio watapangana hapa, tujue nani anafanya wapi, stall nani anakaa wapi, namna hii, namna hii, namna hii, na ile kitu tunataka ni hapa pawe mahali pasafi, ndio chakula isipate uchafu ama namna gani, na ile kazi ingine yote. Na katika hii soko tuko na social hall hapa, watu wanaweza kukutana kwa mkutano hapa ndani. Nyinyi vijana, tutaweka iko ICT hub hapa ndani. Kama wewe huuzi mboga, ukuje hapa ufanye kazi kwa mtandao, ile inaitwa digital jobs. Vijana hoye, si ndio? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Sasa hapa juu iko ICT hub, hapa juu iko restaurant, kule nyuma iko mahali hawa kina mama, wakati mama amepata mtoto na biashara lazima endelee, mtoto analetwa hapa, mama ananyonyesha, anaendelea na kufanya biashara, maziwa ikimchoma kidogo anarudi tena. Ama namna gani? Mbona nyinyi wazee mnajifanya kama kwamba hamjui hiyo maneno? Ala. Si nyinyi ndio eh? Alafu mnakaa hapa ati nyinyi ni wangwana. Tunaelewana? Si ndio? Mama akipata mtoto hakuna makosa. Biashara lazima iendelee. Ama namna gani, my friends? Tunaendelea namna hiyo. So mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi nimekuja hapa mambo ya maendeleo. Mwingi hii haiwezi kubadilishwa na siasa chafu ya ukabila na migawanyiko na chuki. Mwingi hii na Kitui itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo kama hii soko, hiyo barabara tunajenga, stima tuwaongezee, na tufanye yale mambo maendeleo mengine mengi. That is how Mwingi, Kitui and Kenya is going to change. Ama namna gani, my friends? Eh? Mtu akikuja achochee ukabila hapa, hii dunia itabadilika? Eh? Soko kama hii inaweza kujengwa na uchochezi wa ukabila ama chuki? Si namna hiyo? Ndio mimi nawauliza wale wengine wote wanazungusha hii dunia, wanatusumbua, oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, sijui nani, sijui nani. Hiyo ni ujinga. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Kila mwananchi Kenya hii ako na shares kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo msituletee ujinga. Ama namna gani? Na serikali si ya wanaume mbili tatu wameenda kuketi chini kwa hoteli ati wanapanga, wewe chukua 50%, wewe chukua 20%. Na hawa wananchi wote percentage yao iko wapi? Sijui kama tunaelewana, my friends. Huyu mzee ndio anasema ndio wanashindwanga hiyo watu kwa sababu tumekubaliana. Sinipatie huyu chair aseme kitu. Sasa watu yako walikuwa nakaa huko, sasa niambie hiyo story.
Jua, jina langu ni Lydia Mbuvi, Mwingi North, Mwingi North Constituency, Kamuongo. Hii ni mara yetu ya kwanza na umescore kwa sababu rais wale walikuwa hakuna mwenye amekanyanga huku akiwa kwa kiti. Kwa hivyo leo tunasema hatujaachwa nyuma, tunakushukuru sana. Hii soko ni ya kiwango kingine na tunaendelea, tunaona tuko mbele sana. Umepanga wamama, pia sisi wazee tutawapanga. Ndio kila familia iko na mwanaume anatoka hapo, hata kama si wa hapo. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa kutuletea maendeleo. Asante sana. Mnasema aje?
Tuko na ule mama wa mboga. Kuna mama wa mboga. Ule mama wa mboga. Huyu kuna mwingine. Haya. Kuja sema hapa, huyu ndio chairperson ya watu ya mboga. Ndio wamekuwa wakiuza huko chini.
Yes. Kwa niaba ya president wetu Bwana Samoei William Ruto ambaye tuko na yeye hapa, Tuna furaha, tumetengenezewa soko. Zamani tulikuwa tunauzia kwa mchanga, matope, mvua. Saa hii tuko juu, hata bottom up. Tumejengewa soko ambayo ni ya ghorofa mbili. Si mnaona watu wako juu? Tunawekewa stocks, hakuna kuweka chakula kwa mchanga na mvua hakuna. Stima iko, nyumba ya watoto ya wifi, kuna maneno ya kompyuta, bond room, hiyo hatujawahi iona Kenya hii. Na tunashukuru kwa mara ya kwanza kukaa karibu na president. Sijawahi tangu nizaliwe. Hata tumefurahi sana. Tumefurahi sana na ni tuta. Wamama wa Mbonga wamesema. Haya, asanteni.
Basi tunashukuru sana, twende sasa tupangane. Kindiki mnamjua? Nasikia ni mzee wa huku.
Si rais amefika leo? Bosi, hii barabara ikipanda hivi itaenda kwangu nyumbani. Si ni kweli jameni? Si barabara yetu ilikwama miaka 8 imepita. We have waited for 8 years. Hii barabara ilikwama hapa, lakini sasa inaenda kunyoroshwa. Soko ndio hii, stima ndio hii rais ameleta. Sasa sisi tuko sawa na tunasema, tunasemaje? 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 Mbwese si mbwekse. Rais ni fire si fire. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Asante.